Carbon dioxide tunaiuza hapa nchini. Wateja wetu wakubwa ni makampuni yote unayofahamu ya soda na bia, Coca-Cola, Pepsi, sijui Azam, Sayona, TBL, Serengeti. Makampuni yote ambayo yanazalisha vinywaji baridi ni wateja wetu. Na pamoja na hayo pia tuna export hii gesi kwenda nje. Tunasafirisha kwenda Zambia, Malawi, Congo, Zimbabwe, wote ni wateja wetu. Burundi pamoja pia na Msumbiji. Na tunataraji kwamba uzalishaji utakapoongezeka basi wigo pia utapanuka. Tuna mipango pia ya kufika nchi kama za South Sudan na South Africa ambapo kwa sasa hivi kunaonekana kuna uhaba wa hii gesi. Tunazalisha sisi, sio hatusemi zile gesi za energy, sio gesi za energy. Hizi hazihusiani kabisa na zile gesi asili na gesi za nishati, sorry, samahani. Gesi za nishati haihusiani kabisa na gesi asili. Hii ni gesi kwa ajili ya viwandani na kwa ajili ya mahospitali. Kwa hiyo kimazingira iko vizuri. Ndio maana hata unaona unaweza wakapewa wagonjwa, inaweza katiwa kwenye chakula kama soda ikanywewa au na kwenye bia ikanywewa. Kwa hiyo ni gesi ambayo ni rafiki kwa mazingira yetu.
Kwanza kabisa niseme tu kwamba nawashukuru wanahabari ndani ya mkoa wa Mbeya kwa namna ambavyo mnaendelea kurusha taarifa za maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya. Hii ni kazi ya kizalendo sana. Tunajua kuna changamoto nyingi waandishi wa habari, lakini tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwa na waandishi wa habari nao wanakuwa. Kwa namna moja au nyingine, ningependa nizungumzie kuhusu swala hili la Toll Gas. Kampuni ya Toll Gas ni kampuni ambayo inafanya shughuli zake ndani ya mkoa wa Mbeya na hasa hasa katika kijiji cha Ikama wilayani Rungwe. Sasa kampuni hii ni kampuni ambayo inafanya kazi zake kwenye wilaya ya Rungwe, lakini pia ni kampuni ambayo imeleta ajira nyingi kwenye mkoa wetu na hasa kule kwenye wilaya ya Rungwe. Kwa ufunguzi wa uwekaji wa mitambo mipya wa gesi wa carbon dioxide katika wilaya yetu ya Rungwe tarehe 29 kesho, tukaona leo tuwajulishe umma wa Tanzania dhamira njema ya kampuni hii ya Toll Gas ambayo inaendelea kufanya kazi nzuri kwenye mkoa wetu wa Mbeya, hasa kwenye kuhakikisha kwamba wanaendeleza uzalishaji, wanaongeza uzalishaji na ajira kwa wananchi hasa wa mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia kwenye swala pia la ongezeko la kodi, maana yake ni kwamba kwa kuongeza uzalishaji na kodi nayo inakwenda kuongezeka kwenye mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla. Lakini niseme tu kwamba tunapata service levy kwenye mradi ule wa gesi ya carbon dioxide. Lakini pia kama mnavyofahamu, chini ya mkurugenzi, yani managing director Bwana Daniel Warungu, amekuwa mtu wa ushirikiano sana hasa kwenye ofisi zetu za umma wilaya ya Rungwe na hata mkoa wa Mbeya, kuhakikisha kwamba anahakikisha analipa zile tozo zote za kisheria. Na sisi kama mkoa wa Mbeya tumeona kwamba hatutakosa kwenye tukio hilo kwa sababu linakwenda kutengeneza ajira kwa Watanzania hasa wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo sambamba na hilo, wakati wa changamoto ya Uviko 19 wamesaidia sana swala zima la kuokoa maisha ya Watanzania kipindi cha COVID-19, hasa imetoa barua na wameletewa barua ya pongezi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kutokana na support kubwa walioitoa kipindi cha COVID-19. Lakini niseme tu kwamba kampuni hii sisi kama mkoa wa Mbeya tunatambua mchango wao. Tunatambua mchango wao kwa sababu wananchi wamepata ajira, mapato yanapatikana, lakini pia Mbeya tuna viwanda vya soda kama vile Coca-Cola, Pepsi na viwanda vya bia. Kwa sisi hapa Mbeya tunatengeneza vinywaji laini na vinywaji vikali, lakini gesi yetu tunaipata hapa hapa mkoa wa Mbeya. Hii maana yake ni kwamba Mbeya ni kila kitu kinapatikana. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana management ya timu nzima ya Toll Gas kwa namna ambavyo wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Na mimi niseme tu kwamba kwa kuwa nchi mbalimbali tunapeleka hii gesi aina ya carbon dioxide, mfano katika nchi za Congo DRC, Zimbabwe, Zambia, Malawi na Burundi. Maana yake ni kwamba sisi kama mkoa wa Mbeya tutaendelea kuwaunga mkono kwa sababu tunahitaji biashara iendelee kukua hasa ya carbon dioxide, kwa sababu viwanda vitakuwa havifi, lakini pia na biashara na nje ya nchi itakuwa inakwenda vizuri, na hata uwanja wetu wa ndege wa Songwe utafanya kazi vizuri hata ruti za usiku zitakapokuwa zimeanza, kwa sababu tayari kuna mzunguko mkubwa wa fedha ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwa mkurugenzi mkuu Pamoja na management nzima na bodi ya wakurugenzi ya timu nzima ya Toll Gas ambayo ipo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Lakini pia sambamba na hilo, kampuni hii inamilikiwa na Watanzania wenye hisa zaidi ya 10,711. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana Watanzania wenye hisa kwenye kampuni hii, kwa sababu kampuni hii kama wanahisa wameendelea kuwa na imani na kampuni hii, maana yake ni kwamba tunaamini kwamba kampuni hii haiwezi ikafa, maana yake itaendelea kufanya kazi zake vizuri, hasa kwenye kuongeza uzalishaji wa carbon dioxide kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Lakini sambamba na hilo, kupitia kiwanda cha carbon dioxide, kampuni ya Toll Gas imekuwa ikichangia pato la taifa. Na hili pato la taifa maana yake ni kwamba wamezalisha, wameuza carbon dioxide na serikali imepata mapato. Kupata kwa mapato maana yake tayari mishahara itakuwa inalipwa kwa wakati, lakini pia na miradi ya maendeleo imeendelea kutekelezwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Tunashuhudia sasa hivi tunajenga border post Kasumulu, tuna pesa tunaendelea kulipa wakandarasi, tunajenga barabara ya kutoka Isalaga kwenda mpaka Ifisi. Maana yake ni kwamba ni ukusanyaji wa mapato ambao unatokea kutokana na uwepo wa kampuni hii ya Toll Gas. Lakini pia tangu ianzishwe miaka ya 70, kampuni hii imekuwa ikijihusisha na uzalishaji wa usambazaji wa gesi ya viwandani na mahospitalini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuendelee kujenga hospitali, tayari gesi zipo ndani ya mkoa wa Mbeya. Na gesi hii manake haipatikani kwingine bali inapatikana ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hususan kwenye wilaya ya Rungwe. Nichukue nafasi hii nikupongeze sana ndugu yangu Daniel Warungu, mkurugenzi mkuu, ambaye unaendelea kuisimamia kampuni hii vizuri na umeleta mashirikiano makubwa kati ya bodi ya wakurugenzi pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi na halmashauri zote za mkoa wetu, hasa wilaya ya Rungwe, kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana. Sasa nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe kujitokeza kwa wingi katika ufunguzi wa uwekaji wa mtambo mpya wa gesi ya carbon dioxide katika kijiji cha Ikama kata wilayani Rungwe, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa support kwa kampuni hii, kwa sababu tayari wao nao wamekuwa sehemu ya wanafamilia wa Mbeya. Kwa hiyo lazima tuendelee kushirikiana nao kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka na ajira zinaongezeka.